Na vitu inabidi utazame sana. Ukitazama kama unakimbia kimbia, kama huwezi kufanikiwa. Muujiza unao hapo mkononi, lakini kama uangalii utabadilishiwa, utatapeliwa. Utapeli ni mwingi sana sasa hivi. Tena mtu usiyetarajia kuwa atakutapeli ndiyo huyo anakutapeli. Sasa huyo alikuwa rafiki yake, kambadilishia mtoto. Ingekuwa haraka haraka, siangeamka pale angeanza kilio. Nimefiwa, nimefiwa, nimefiwa. Si wengine wamebadilishiwa, wamewekewa mgomba pale, umeenda kuzika, kumbe ni ujanja tu umefanyika. Hey, tazama sana, hebu toa macho, toa macho kama ya paka. Unatoa macho. Haleluya. Dada, nimekupenda sana, nimekupenda. Umenipenda sana. Hey, mkazie macho huyo mwanaume kama ya paka, uone kweli amekupenda, mtazame. Tena ukimtazama kama ni mwongo, yeye ndiye ataanza kuchora chini. Unakubali vitu hata hujavielewa. Kuwa mbunifu. Nazungumza juu ya ubunifu, nazungumza juu ya ujasiri, nazungumza juu ya bidii, nazungumza juu ya kumwamini Mungu na kuita hekima ya Mungu ikusaidie. Kabla hujakubali kitu, chunguza. Lakini Watanzania wengi, huyu jamaa yangu, ninaenda kwenye duka ile la jamaa yangu. Shilingi ngapi hii? Hii shilingi 50,000. Kumbe duka la pili ni 10,000 tu. Yule jamaa yangu.